Kwenye benchi la ufundi alafu yanakwenda kumalizikia kwa kocha. Ni wakati sasa wa kusema Kally Mangonga Ongala amekubali kwamba ameshindwa kurekebisha makosa na Azam aende kutafuta kocha mwingine. Maana mwanzo alijitoa kwenye mbio za ubingwa, eh?
Nafikiri unajua muda mwingine kauli hatuwezi kujua yeye alikuwa anamaanisha nini. Moja kwa moja azungumzia benchi, hatujui benchi si lina tatizo gani ambayo inapelekea klabu inaathirika. Lakini moja kwa moja timu ikiwa inapoteza mechi na inaruhusu mabao mengi, maanake unaijumuisha benchi zima nao pia limefanyaje, limepoteza, na wao ndio wanaruhusu, kwa sababu benchi linabeba makocha wale ambao wanakuwa wanaifundisha timu kwa muda wote, kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha viungo, kocha magolikipa, na wao pia wote wako kwenye benchi. So huwezi ukawa timu inafeli afu ukasema benchi limefaulu. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kitu kingine ninachofikiri ni kwamba Kally anajaribu kuongea ukweli, ni mwalimu ambaye anaongea ukweli. Sasa tafsiri za watu kwenye namna yake ya kuzungumza ndo hapo zinapokuwa tofauti, lakini yeye anazungumzia ukweli kwa sababu timu imepoteza magoli 4-1. Na ni klabu kubwa ya Azam, so huwezi kuwajumuisha wachezaji pekee kwenye idadi hiyo ya mabao ambayo timu imepoteza. Lazima pia uweze kulijumuisha na benchi zima kwamba hata wao pia wamehusika kwenye kile ambacho wamekuwa wakikipoteza Azam.